Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Bila kupoteza muda kabisa, leo nakuja na title nasema, ukipata wokovu umepata vyote. Ukipata wokovu umepata vyote. Unaweza ukapata mke lakini bado ukabaki muhitaji. Unaweza ukapata watoto lakini bado ukabaki muhitaji. Unaweza ukapata magari, pesa na majumba na mali za ulimwengu huu, lakini bado ukawa ni muhitaji. Bado ukawa unaona kabisa ni kama ndani ya moyo wako kuna kitu kimekosekana. Ni kama pamoja na mali ulizopata, pamoja na pesa ulizopata, pamoja na mke, mme, pamoja na watoto uliopata, ni kama kuna kitu kimefeli, ni kama unahitaji tena kitu kingine. Ni kwa sababu vitu vyote vya dunia haviwezi kutosheleza moyo, lakini ukipata wokovu umepata vyote, kwa sababu wokovu ndio ulio na ladha zote zinazohitajika kwa mwanadamu. Mwanadamu pale Edeni hakupoteza watoto, mwanadamu pale Edeni hakupoteza mke, hakupoteza mume, hakupoteza mali. Mwanadamu pale Edeni alipoteza uwepo wa Mungu, na baada ya kupoteza uwepo wa Mungu ndipo mwanadamu alijikuta hata akiwa na hela bado ni muhitaji, hata akiwa na mali bado anajikuta ni muhitaji. Na hata Kristo alipokuja, Kristo hakuleta magari, Kristo hakuleta nyumba, Kristo hakuleta wachumba, kuleta utajiri huu wa ulimwengu huu. Kristo alileta wokovu, ambao huu wokovu ukiupata ndo mbadala wa kila kitu. Wokovu unaweza kuwa badala ya kila kitu anachoweza kuhitaji mwanadamu, lakini vitu haviwezi vikawa badala ya wokovu. Wokovu ndo kila kitu kwa mwanadamu. Ukipata wokovu umepata vyote. Ukipata wokovu umepata vyote. Unaweza ukapata mchumba, ukapata mke, ukapata mali, lakini bado ukaendelea kusumbuka na upepo wa dunia. Dunia itakutia kwenye njaa na kiu. Kila siku ukipata kitu unatamani upate kitu kikubwa zaidi. Ukipata milioni 1 utatamani ungepata milioni 5. Ukipata milioni 5 unatamani ungepata milioni 100. Hata ukipata milioni 100 haziwezi kutosha, kwa sababu pesa sio kila kitu. Mke, mme sio kila kitu, lakini wokovu ndio kila kitu. Ukipata wokovu umepata kila kitu kwenye maisha. Ukipata wokovu, hata wahubiri wanaohubiri kwamba ukija kwa Yesu utapata mchumba ni wahubiri matapeli, wahubiri wajinga, wahubiri wajinga hao ni wajinga, hawalijui neno la Mungu. Neno la Mungu lililetwa kwa ajili ya kutufunulia elimu ambayo ni zaidi ya wachumba, ni zaidi ya watoto, ni zaidi ya nyumba. Neno la Mungu, kazi ya neno la Mungu si kututumainisha vitu vya kupita, vitu vya dunia, si kututumainisha tumaini la ulimwengu huu. Neno la Mungu linakuja kututumainisha mambo ambayo jicho halikuona wala sikio halikusikia. Kwa hao wahubiri wanaohubiri magari, wachumba, utajiri, mafanikio, hao ni matapeli. Lakini ukipata wokovu umepata kila kitu. Ukipata wokovu umepata kila kitu. Wokovu ndo kila kitu. Wokovu sio wokovu wa Bwana asifiwe, bali wokovu wa kujilinda na dhambi, wokovu wa kuishi maisha manyofu, maisha matakatifu. Huo ndio wokovu unaweza kukutosheleza. Niweze kuongea pia, nisome katika kitabu hichi cha Wafilipi, Wafilipi ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 7. Wafilipi sura ya 3 ule mstari wa 7, Biblia inasema kwamba lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Lakini yale mambo yaliyokuwa faida kwangu, watoto, magari, wachumba, majumba, yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa Kristo. Anasema naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Ili nipate Kristo. Anasema mambo mengine yote anayaona kama mavi, akilinganisha uzuri wa kumjua Kristo, uzuri wa kumjua Bwana, akilinganisha na uzuri wa mke, akilinganisha na uzuri wa watoto, akilinganisha na uzuri wa pesa, uzuri wa majumba. Anaona uzuri wa majumba ni kama mavi. Uzuri wa Kristo ndo uzuri kuliko uzuri wa majumba.
Kwa mtu wa Mungu, wokovu ni mtamu kuliko chochote. Wokovu, ukiuelewa wokovu kabisa, wokovu utakao kubadili tabia, wokovu utakao kubadili namna zako za kuvaa, wokovu utakao kubadili namna zako za kula. Utakuwa mtu wa kufunga, kuombaomba muda mwingi. Unaomba ukipata nafasi, kabla ya kuamka unaomba, umetoka kazini unaomba, unajilinda na dhambi, unajilinda kinywa chako, unajilinda mawazo yako, unajilinda maneno yako. Huo ndio wokovu ambao utakuleta kwenye raha ambayo Paulo anasema kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi nimeona uzuri wa mke ni kama mavi. Kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi nimeona uzuri wa pilau, wali, nyama, nimeona uzuri wake ni kama mavi. Kwa ajili ya uzuri wa kumjua Kristo. Wokovu ni mtamu kuliko chochote cha dunia, kuliko chochote cha dunia. Wokovu. Hata wahubiri wanahubiri kwamba njoo tukuombee upate magari, ni wahubiri wajinga. Narudia tena, hao ni wahubiri wajinga, matapeli, kwa sababu kwa Kristo vinahubiriwa vitu vya thamani kuliko magari. Kwa Kristo vinahubiriwa vitu vya thamani kuliko majumba. Kwa Kristo kwenye wokovu vinahubiriwa vitu vya thamani kuliko watoto. Ndio maana Kristo alipokuja alikaa miaka 33. Katika miaka yake yote 33 hakuwahi kuhubiri kwamba njooni kwangu mpate watoto, bali aliwahi kuhubiri katika kitabu cha Mathayo 9, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika miaka yote aliyokaa Kristo, Kristo hakuwahi kuhubiri wachumba, Kristo hakuwahi kuhubiri kupata watoto, Kristo hakuwahi kuhubiri kupata utajiri. Zaidi ya yote, kuna wakati wanafunzi wake walimwendea wakamwambia, Bwana, ndugu yangu tugawanyishe mali hizi, mimi na ndugu yangu tugawanyishe hizi mali. Lakini Kristo aliwajibu akasema, enyi watu, kwani nani kaniweka mimi kuwa mgawanyi wenu wa mali hizo za dunia, hizo mbaya hizo za kupita kama mavi, hizo kama mavi? Hakuna aliyeniweka mimi Kristo kuwa mgawanyi wa mali. Maana yake kwamba kumbe Kristo yeye kazi yake hagawi mali, hagawi wachumba, hagawi vitu vya dunia, bali anasema yeye kazi yake ni kuwapumzisha wenye mizigo, mizigo iliyokaa moyoni inayowakosesha watu raha, inayowafanya wapate magonjwa, inayowafanya waingie kwenye mafarakano, mizigo inayowafanya watu waondoke mapema duniani, wafe kifo cha mapema. Hiyo ndio Kristo anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Akiwa na maana kwamba Kristo hakuja kuleta magari, Kristo hakuja kuleta mali, kwa sababu hivyo vitu ni vitu dhaifu sana kuviongelea kwamba ukija kwa Yesu utavipata. Kristo alikuja kuleta hali ambazo wenye magari hawana, wenye majumba hawana. Kristo alikuja kuleta raha ambayo haimo kwenye chakula, haimo kwenye aina fulani ya mavazi. Kristo alikuja kuleta raha ambayo haimo kwenye gari fulani. Kristo alikuja kuleta raha ambayo haimo hata kwenye ndege. Ukipanda ndege, ukimiliki ndege, unakuwa na kiwango fulani cha raha na unajihakikishia usalama fulani, lakini pamoja na hayo yote, raha yako na usalama huo hauwezi kulingana na usalama anaokuwa nao mtu aliyembeba Kristo sawa sawa. Ndio maana nasema kwamba wokovu ndo kila kitu, wokovu ndo kila kitu, wokovu ndo kila kitu. Ukipata wokovu umepata kila kitu. Ukipata wokovu umepata raha ambayo ungeipata kwenye ndege. Ukipata wokovu unakutana na raha ambayo ungeipata kwenye gari, hata kama huna gari, ila unakuwa na raha zaidi ambaye amepanda kwenye hiyo gari au anamiliki gari ya aina fulani. Kwa mtu wa Mungu, wokovu tu kabisa. Wokovu utakao kutenga na dhambi, wokovu utakao kutenga na mavazi ya kikahaba, wokovu utakao kutenga na kunyoa kihuni, wokovu utakao kutenga na mawazo machafu. Huo ndio wokovu ambao utakupa raha kama ilivyoandika katika kitabu hiki cha Kutoka. Niweze kumaliza hapa kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 35, kitabu cha Kutoka, au tusome Kutoka 33, kitabu cha Kutoka 33 hapa. Wokovu una raha kuliko chochote. Wokovu una raha kuliko majumba. Kanisani ndo mahali pekee palitakiwa pahubiriwe wokovu, jinsi unavyoweza kumpumzisha mtu kuliko magari yanavyoweza kumpumzisha mtu. Kitabu cha Kutoka ile sura, kitabu cha Kutoka ile sura ya 33, kitabu cha Kutoka 33, niweze kumaliza hapa. Kutoka 33, Na ule mstari wa ngapi? Kutoka, au nisome Kutoka 33 mstari wa 14. Kutoka 33 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Yaani hapo ni Mungu anamwambia Musa kwamba uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Hiyo raha ambayo haiko kwa mke, nami nitakupa raha ambayo haiko kwenye magari, nami nitakupa raha ambayo haiko kwenye nyumba nzuri, nami nitakupa raha ambayo haiko kwenye pesa nyingi kiasi chochote. Uso wangu ukienda pamoja nawe, ewe Musa, nami nitakupa raha. Raha ambayo mwenye pesa akikuona anakutamani, raha ambayo mwenye watoto akikuona anakutamani, anakuona una heri. Raha, wokovu ndo kila kitu. Ukipata wokovu umepata kila kitu. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe na ufuatiliaji mwema wa vipindi na klipu kadha wa kadha takazoendelea kurusha kwenye chaneli hii. Amen.